Huyo unayempelekea hiyo habari ni nani? Na la mwisho, madhara ya hiyo habari unayoipeleka yanaweza kuwa yepi? Yawe chanya au yawe hasi. La kwanza, wewe ni nani? Jamani, sawa? Wewe ni nani? Lakini la pili, habari yenyewe ni ipi? La tatu, huyo unayempelekea habari ni nani? La nne, madhara ya hiyo habari ni yepi? Lakini hivi ni kwa nini unaipeleka? Hivi nikisipoipeleka mimi, nisipozungumza napata hasara gani? Nikizungumza napata faida gani? Kwa unapima hasara na faida, hapo ndipo unalopoka. Alisema ile la kusema. Ukiona namna gani, ukiona hayana maana yote, yani upati sababu ya msingi ya kuyaongea hayo, basi unachokifanya una mute. Naamua kunyamaza kimya, unakula jiwe kimya kabisa, hamna kuongea, unajinyamazia kimya. Wakisema umenuna, asante kwa Bwana. Bora hayo kuliko madhara ya kukalishwa vikao vya kuanza kusutana. Nasema ulisema, mimi sikusema. Ulisema, sikusema. Unajua ulisema, mimi bwana, hapana. Hayaendi hivyo. Sisi tuliookoka tunahitaji kuwa safi. Baba yetu